Masharti yapi ya kuchinja?
Katika masharti ya kuchinja, jambo la kwanza, mbali na kuwa tumetaja hapo nyuma kwamba hawa wanyama wamefika umri maalum, hivi vile katika sharti. Pili, wanyama wenyewe wamesalimika na baadhi ya aibu, salamatuha min aluyub, wasiwe na aibu fulani fulani. Hao wenye aibu fulani fulani ambao tutawataja hapa ni wanyama aina nne, hufai kuwachinja katika udhiya. Siku nyingine unaruhusiwa kuwachinja. Mfano Mtume sallam anasema arba'un la yujzina fil adahi, wanyama aina nne hawaruhusiwi kuchinjwa katika udhiya, katika siku ya udhiya. Siku nyingine mchinje, una karamu, una warusi, una wageni, chinja, lakini katika masiku haya ya Idi kubwa hufai kumchinja mnyama ambaye ana sifa hizi nne. Sifa ya kwanza, Mtume anasema al-aura bayyana awaraha, mnyama ambaye ni chongo na anaonekana wazi huyu ni chongo, hana jicho moja, au mnyama ambaye ni kipofu. Na tutakuja kuelezea ni kwa nini usiwachinje wanyama kama hawa. Umefahamu? Huyu mnyama wa kwanza. Mnyama wa pili, walmaridha bayyana maradhaha, mnyama ambaye ni mgonjwa na anaonekana wazi kwamba mnyama ni mgonjwa, anatoa makamasi, anashindwa kula, anatetemeka mwili, anaharisha, anashindwa kwenda, umefahamu, anashindwa kukaa, ama akikaa anashindwa kuamka. Huyu katika udhiya huwezi mchinja. Siku nyingine mchinje, lakini katika udhiya hauwezi kumchinja. Mnyama wa tatu ni mnyama ambaye Mtume sallam anasema kwamba wal arja bayyana dhaluha, mnyama ambaye ni kilema, ni kiwete na anaonekana wazi huyu mnyama ni kilema, hana miguu miwili, hana mguu mmoja, analemaa namna hii. Umefahamu? Katika siku nyingine mchinje, lakini katika udhiya huwezi kumchinja huyu. Na mnyama wa nne, walujafa allati la tanqa, Mtume sallam anasema ni mnyama ambaye amekonda sana, hana hata mafuta mwilini, unaweza kuzihesabu zile mbavu zake. Huyu katika siku nyingine unaweza ukamchinja, lakini katika udhiya huwezi. Sasa kwa nini Mtume sallam atukataze kuwachinja wanyama aina hawa? Mnyama ambaye ni chongo ama kipofu, mnyama ambaye ni mgonjwa, mnyama ambaye ni kilema ama kiwete, mnyama ambaye amekonda sana hana mafuta mwilini. Ni kwa sababu wewe unapochinja unachinja kwa ajili ya Mungu, na Mungu ndiye ambaye amekupa uwezo. Umefahamu? Mungu ndiye amekupa uwezo. Kwa hivyo chinja kwa ajili ya Mungu kitu kizuri. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa at-tayyiba. Mungu ni mzuri na hakubali ila kilichokuwa ni kizuri. Leo kuna baadhi ya watu, Sheikh Saad, kwa sababu ya ubakhili wao wanakwenda sokoni, na Mungu amempa uwezo, anakwenda sokoni kutafuta mbuzi kipofu kwa sababu bei yake ni rahisi, au anakwenda kutafuta mbuzi kilema kiwete kwa sababu ya kubania. Mungu amekupa uwezo, chagua mbuzi mnene al-amlahaini, ambaye amenenepa na ana mapembe mawili yamekamilika. Unachinja kitu ambaye kwa sababu ya Mungu unachinja kitu kizuri, manake unajifakhiri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si unachagua vitu ovyo ovyo tu ambavyo hamna. Ndio unaona wanazuoni wakasema mtu anaweza akachinja baadhi ya wanyama ambao wana kasoro ikiwa hakuna wanyama wengine wa kuchinjwa isipokuwa wao. Mfano mnyama ambaye amepigwa pembe moja imetolewa, au mnyama ambaye amekatwa sikio, au mnyama ambaye mfano amekatika mkia, au ana jeraha na inaonekana wazi kwamba huyu ana jeraha. Hizi unaweza kuwachinja ikiwa hakuna mnyama wa kuchinjwa isipokuwa hawa. Mfano wewe umekwenda sokoni siku ya Idi ukapata wanyama wote wamenunuliwa, kama ni mbuzi, mbuzi wote wamenunuliwa, amebakia hawa, basi huyu utamchinja kwa sababu lakini kama utampata mnyama aliyokamilika, huyo ndio bora zaidi kumchinja.
Sasa katika haya sifa hizo zotaja, sasa mfano sasa hivi kuna wanyama ambao wanawekwa alama kwa kukatwa masikio. Je, hao vipi hali yao? Wanajuzu?
Sasa kuna wale ambao wanawekwa alama, wanazuoni wanasema kwamba ama kuchomwa, kupakwa rangi. Kwanza hawa wafugaji wanasema wanazuoni kwamba ni bora waweke alama ya kupaka rangi kuliko kumtoboa masikio, kumdhuru au kumchoma na moto. Umefahamu? Kwa sababu hule naye ni mnyama ambaye ana hisia. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtu anamkata mnyama mkia tu kwa sababu ya kuweka alama, au anamkata masikio, anamtoboa namna hii, na ule naye ana hisia, ana uchungu. Wengine wanachonga mpaka ile pembe zao zile wanazikata kwa sababu ya kuweka alama. Bora ni kupaka rangi, wanasema wanazuoni, kuliko hii kuwachoma. Lakini sasa katika masharti ya kuchinja mengine ni kama Mtume sallam alivyoeleza, akatuelekeza namna gani ya kumchinja huyu mnyama. Mtume anasema kwamba inna Allaha kataba al-ihsanu ala kulli shay fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla wa idha dhabhtum fa ahsinu ad-dhibha falyuhidda ahadukum shafratahu waliyurih dhabihatahu. Mwenyezi Mungu ameandika wema juu ya kila kitu. Kila kitu unapotaka kufanya kuna wema ndani yake. Unapotaka kuua kuna wema ya kuua, kuna namna ya kuua, huwezi kuua unapotaka wewe. Idha qataltum fa ahsinu alqitla wa idha dhabhtum fa ahsinu adh-dhibha. Mnapotaka kuchinja fanyeni wema katika kuchinja. Sasa Mtume anaelezea tufanye wema vipi? Ya kwanza, falyuhidda ahadukum shafratahu. Hii ni katika masharti ya kuchinja. Uinoe ile ala ya kuchinjia, ile kisu iwe kali kabisa. Unapoipitisha juu ya koo ya mnyama hapa, Subhanallah, na katika ile katikati ya mishipa ya matulanga kwenye shingo yake, ikipita mara ya kwanza, ya pili ikirudi ile shingo imeshaanguka. Si Sheikh Saad, mtu anachinja mbuzi anamenyana takriban nusu saa, yuko pale tu anamenyana tu, hii ataandikiwa dhambi kwa sababu anamwadhibu ule mnyama. Na wallahi hata leo madaktari na mascientists wamekuja kuchunguza wakasema, lao mnyama anachinjwa kama wanavyochinja Waislamu, ule mnyama hasikii uchungu. Hasikii uchungu. Kwanza ikiwa ule mnyama hakufungwa makamba, ndio unaona wanazuoni wanasema kwamba mnyama hafai kufungwa kamba wakati wa kuchinjwa, kwa sababu ni moja, unamnyima starehe yake, kwa sababu anataka atupe ile mguni katika starehe yeye kutoa roho. Sasa unamzuia, manake umwache miguu yake ipate pale anatafuta damu. Wanasema wakati ile anapochinjwa ule mnyama anatupa miguu na mikono, ni kwamba damu imepotea katika sehemu hiyo. Sasa anatafuta damu, si kwamba anasikia uchungu. Umefahamu? Falyuhidda ahadukum shafratahu waliyurih dhabihatahu, na amstareheshe ule mnyama kabla ya kumchinja. Kumstarehesha maana yake mpe maji ya kunywa, mfungue kamba, usimuoneshe kisu cha kuchinjia, kwa sababu yeye naye ana hisia ya kujua. Ndio unaona kuna wengine akiona kisu tu anaanza kubabaika, anatokwa na baadhi ya makamasi, anaanza kuharisha. Ameona kisu ameingia hofu. Ni viumbe ambao wana hisia na wanajua. Umefahamu? Leo kuna baadhi ya vijana kwa sababu hawana murua katika dini hii, siku ya kwenda kuchinja anachukua ile kisu anampelekea mbele ya ule mbuzi, anamwambia leo ndo siku yako leo, wewe umekwisha, wewe mambo yako kuishia hapa. Sasa hii si tabia shekhi. Hao wanahisia, mpe maji ya kunywa, usimuoneshe kisu, wala usimchinje mnyama mwingine mbele ya mnyama ambaye anatarajiwa kuchinjwa vile vile. Huenda ikawa unamchinja mama yake mbele yake, unamchinja ndugu yake, unamchinja mtoto wake mbele yake, au baba yake, au mjomba wake, wewe mwenyewe huna habari. Umefahamu? Kwa hivyo wanahisia wao. Umefahamu? Kwa hivyo hizi zote zimewekwa kwa sababu hii dini ni rahma, na Mtume sallam ameteremshwa kuwa ni rehma kwa walimwengu wote, kwa walimwengu wote yani.